J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Wanasema siku zote akupigae ngumi ya jicho wewe mpige ngumi ya sikio. Akikuuliza unaonaje, na wewe unamuuliza unajisikiaje, kwa kuwa hii ni titi for tati. Baada ya tukio hilo sasa kwenye mitandao ya kijamii limeibuka jipya. Amani, tuoneshe huku kwamba klabu ya Yanga imemtaka meneja habari wa mawasiliano ya Simba Sports Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yameichafua klabu yao. Mbali na hiyo, wanadai fidia ya shilingi bilioni 10 baada ya Ally Kamwe bilioni 3, Ahmed Ally bilioni 10. Kauli ya Ahmed Ally iliyosababisha hayo ni kama ifuatavyo, na nukuu: Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Tunaangalia kiwango chake, kama kitaridhisha tutahangaika naye, na lakini kama ataendelea na kama tulivyoachia Chama tutawaachia, na tunataja majina live, hakuna kutumia code. Ahmed Ally huyo. Demand letter ya Yanga imeeleza kuwa kauli hiyo ni ya upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu yao, hivyo imepelekea kuharibika kwa mahusiano yao na wadau wa kibiashara na wadhamini. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5. Jambo la kwanza, kuomba radhi kwa njia sawa aliyotumia kauli yake. Jambo la pili, fidia ya malipo ya shilingi bilioni 10. Yanga wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo hayatafanyiwa kazi, watafuata hatua kali za kisheria zaidi. Kwako Mnandi, hii unaionaje hii? Anayekugeuzia kofi la upande wa kulia na unamgeuzia la kushoto, au ikoje hii?
Hiyo taarifa imetoka kwenye klabu au imetoka kwa mzabuni au imetoka kwa nani?
Kupitia vyanzo vya kuaminika kutoka klabuni Young Africans.
Kwa hiyo kwenye peji yao hiyo.
Si kwenye peji yao, lakini kupitia kwa vyanzo mbalimbali vinavyoaminika.
Basi naamini hiyo sio official. Kwa sababu kama ni official lazima itoke kwenye peji yao ya klabu. Kwa maelezo ambayo yanatoka hapo, maana atakuwa itoke kwenye peji yao ya klabu. Ina maana inawezekana wewe kakaa tu mtu mmoja akatengeneza na kuposti kitu kuhitaji kufifiza jambo la Sunderland. Unajua ukizungumzia Young African, Simba Sports Club, ukimzungumzia Sunderland ni idara tatu tofauti. Simba haijamshtaki Ally Kamwe. Au kuna posti hapo inasema kwamba Simba imemshtaki Ally Kamwe?
Kuna
Sasa wewe leo utaibukaje kusema kwamba kwenye vyanzo vyao kusema kwamba amezalilisha brand ya klabu yao na mchezaji wao kuonekana kwamba ni jambo la uongo? Kama hilo lingekuwepo, hiyo kwani Ahmed Ally alimeongea leo? Toka ongea hata mechi za kimataifa ni bado. Sasa hizi si wangekuwa washampa hiyo taarifa. Kwa nini wasubiri ili la Sunderland ndio wao wakulupue hilo? Kwa mtu ambaye umesomea Cuba unapata majibu kuna nini kinaendelea. Na mimi kwa hicho kinachoendelea sihitaji kuweka comment moja kwa moja, lakini naamini kwenye swala hilo Ally Kamwe sio matakwa yake. Huyo ameagizwa. Kwa hicho kinachoendelea, kama kikiwa hiyo peji yao ni official iliyotoa hiyo taarifa kwenda kwa Ahmed Ally, basi naamini jambo la Ally Kamwe kwenda kuzalilisha brandi sawa ya Sunderland, maana yake ni maagizo kutoka sehemu. Kama ni official. Kama sio official siwezi kuizungumzia kwa sababu naamini ni mtu tu kakaa katengeneza posti yake, kaposti mradi watu wafuatilie kwenye mitandao. Lakini kama ni official naamini huyo manake alichokizungumza ni maagizo kutoka kwenye taasisi yake.
hii niko kwenye vyanzo vya kuaminika Mnandi. Mbona kama umewaka kweli kweli?
Chanzo gani cha kuaminika? Chanzo cha kuaminika naamini kikitoka kwenye peji yao ndio chanzo chao cha kuaminika. Kama kimetoka kwenye peji ya Shabani au Juma, iko sio chanzo cha kuaminika.
Kwani ya Sunderland ilitoka kwenye peji ya Sunderland?
Kwani ameposti nani? Hiyo ya Sunderland.
Uliza wewe Mnandi, kwani ya Sunderland ilitoka kwenye page official ya Sunderland?
Mimi sijaifuatilia, lakini ninachoamini kwamba Sunderland Kupitia wanasheria wake ndio wametoa hiyo taarifa. Kwa binafsi hao ndio wasimamizi wa kampuni yake. Sawa? Hata kama yeye, lakini wale ndio wasimamizi wa kampuni yake na ndio wameposti hiyo taarifa. Na sio ya uongo, ni taarifa ya kweli.
Na vyanzo vya kuaminika, hii taarifa inasemekana ni ya kweli.
Kama ya kweli, hiyo manake imetoka kwenye klabu. Kama imetoka kwenye klabu, tujue imetoka kwenye peji ya wananchi kumshtaki Ally Kamwe, Ahmed Ally.
Ahmed Ally anatakiwa kulipa fidia ya bilioni 10 kwa Young Africans kwa kuichafua klabu yao.
Huyo kwanza hajaichafua. Unajua nimesikiliza maelezo vizuri. Sawa, eh? Nimesikiliza maelezo vizuri. Swala la mkataba kuisha ni jambo la kawaida duniani kote kwa mchezaji. Sawa? Angezungumza kwamba huyu mchezaji tumemsajili. Sawa? Tumefanyaje? Tumemsajili, tunasubiri dirisha lifunguliwe, ni mali yetu. Hapo unaweza kwenda kumcomment moja kwa moja kumkamata kwa sababu ameingilia mchezaji wakati tayari yupo kwenye timu ambayo anatumikia. Sawa? Kisheria hilo ni kosa. Lakini akisema mkataba umeisha, huwezi kumfunga kwa sababu kasema mkataba umeisha. Sawa? Sababu hajasema kwamba amemsajili.
Alikuwa na uhakika kama mkataba umeisha?
Kufanyaje? Ukiona hivyo ana uhakika, na kama hana uhakika, si ndio? Walikuwa wapi muda wote mpaka leo hii wasimchukulie hatua za kisheria au wasubiri hili la Sunderland ndio waibue hili? Yaani hao wanafufua makaburi ambaye hayana binadamu chini. Yaani inawezekana kaburi lile lilichimbwa tu kusubiri mwili au kufika pale likafukuliwa vile vile. Au limezikwa hata mgomba hapa. Ndio wanaofukua wao saizi. Kwa hiyo wasiende kwenye kupotosha umma, wasimame kwenye uhalisia. Kama hawa wamemwagiza basi walipe hiyo bilioni 3. Sijeuri hawataki kuomba radhi, wamulipe Sunderland bilioni 3. Hiyo sisi haihusiani na Simba kwa sababu hiyo hela haingii kwenye akaunti ya Simba hata mia nyekundu.
Na wao wanataka bilioni 10 ya Ahmed Ally
Hiyo milioni 10, hiyo bilioni 10 inaingia kwenye akaunti ya klabu gani?
ili wachukue bilioni 3 alipe kwa Ally Kamwe.
Nataka nijue hiyo bilioni 10 wanayoitaka inaenda kwenye akaunti ya nani?
Yanga ndio wanataka fidia
Ndio maana nimeuliza. Basi wanataka fidia kwa kipi?
kwa kuchafuliwa nembo yao.
Nembo gani? Ukishazungumzia watani wa jadi ni Simba na Young African. Hapa kuna mambo matatu najua. Kuna Sunderland, sawa? Kuna Simba, kuna Young African. Au hizo ni kampuni tatu tofauti au ni taasisi tatu tofauti ambazo zinajitegemea. Huyo kampuni yake kwa ajili ya kufanyaje? Kuzalisha bidhaa mbalimbali. Simba kama Simba ni kampuni ya kuzalisha vipaji kwa ajili ya kucheza mpira. Young African kwa ajili ya kucheza mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo tusitoke kwenye uhalisia tukakwepesha hizi hoja za msingi. Huyu mtoto kashazoea kutukana watu. Sawa? Ukiendelea kumkumbatia nyuki mwisho wa siku ndo kama vile atakupiga manundu.
Ahmed Ally ana ushahidi kuhusiana na mabomba ya sindano kuchomwa kwa Pacome,
Kwani taarifa hizo hata Almas Kasongo si alizungumzia kuhusu swala la hizo masuala ya sindano? Kwani geni hilo? Kama wakati hizo clip zinavuja, wao binafsi kama wangekuwa wamelikemea hilo, si wangekataa kwamba sio kweli na wangefika mbali kwenye hilo? Kwani walovujisha hizo clip si wapo kwenye mitandao yao ya kijamii? Walichukua hatua gani kama club? Kama kweli hilo jambo halipo, walichukua hatua gani? Kwa binafsi wasipotoshe umma. Sawa eh? Hata chama chetu cha soka hapa ndani kuhusu hizo clip wamesema tunazifanyia kazi, tujue ni timu gani ilihusika kwenye hii clip tunaiona hapa.
lakini bado taarifa haikutoka. Kwa nini Ahmed Ally azungumze live na anakuambia kwamba hakuna kuficha ficha kodi, kwamba Pacome amechoka kuchomwa sindano ndani ya Young Africans?
Haya, lazima zungumze kama utani kwa sababu tayari bomba zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Sawa? Na zile bomba zimeonekana zikiwa chumbani. Na pale pia kulikuwa wanaonekana kuna maji ya kampuni yao, zile chupa za maji ya kampuni yao. Sasa kile chumba cha nani? Sawa? Hivi Tabora anaweza kutumia maji yale? Azam anaweza kutumia maji yale? Yale ni maji ambayo wanatumia wao na zile timu ambaye zimezaminiwa na wao, timu waliocheza nazo zile mbili pale Chamazi, hakuna timu ambayo imezaminiwa na wao. Sawa? Wanatumiaje yale maji? Kwa binafsi wasitake kukwepa kwepa kwenye hili. Kwa hiyo wasitake kufanyaje? Kuangusha mti kwenye binadamu alopoteza maisha pale chini. Sawa? Waangalie chanzo chake nini, ili mradi wamuondoe waende wakamstiri. Lakini usiangushe mti ndio ukasema lile ndio kaburi lake. Wasipotoshe umma. Wasimame kati kwenye kijana wao ameteleza kwenye hili, na kama wamemuagiza basi kuna haki Sunderland haraka sana kuchukua hatua kwenye hili.
Lakini na wao wanataka bilioni 10 wana Simba. Je, mnaweza kumsaidia Ahmed Ally kulipa bilioni 10?
Hata wakitaka bilioni 50, sisi tuna tajiri namba 5 barani Afrika. Hatuna muuza mboga. Sawa eh? Tuna tajiri namba 5 barani Afrika. Anaweza kulipa hiyo hela ndani ya dakika 5. Kama kweli Ahmed Ally ameenda kinyume na utaratibu, hiyo italipwa. Hakuna mwanadamu alokamilika. Hata yeye kama kaenda kinyume na utaratibu, ana haki pia ya kuchukuliwa hatua kama mwanadamu. Sina ana mapungufu. Nani alokamilika? Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Hata hiyo mitume ambaye ameishusha pia ina mapungufu yake. Pamoja ameishusha kwa ajili ya kutuongoza sisi. Kwa binafsi kwenye hilo kama kweli na yeye kuna sehemu ameteleza, basi wao wapeleke taarifa zao sehemu husika ili wapate kitu kinachostahili, lakini wasisubiri baada Sunderland aibue jambo na wao kurupusha kwao. Kwa hiyo wanaonekana kabisa kwamba wao ni wanafiki.
Kwenye hili wao ni wanafiki, wanatafuta kulififiza hili. Sasa hili alififii hili. Tena hilo ndio mnachokoza nyuki kwenye mzinga. Mnaweza hiyo hela ikawa ndogo. Si nyewe mnaweka bilioni 10. Hiyo 10 hiyo kikanuni najua Ahmed Ally ni mtu ambaye kasomea Cuba. Hajawahi kuteleza ovyo ovyo hata siku moja. Toka ameingia kwenye madaraka yake. Huu ni msimu wake wa 4 anaanza nao. Hajawahi kuomba radhi hata siku hii. Lakini yule alioingia naye mwaka mmoja kashaomba radhi. Sawa eh? Na saizi anaendelea kupigwa mabani na bado huyu atafika mapindi atafungiwa tu. Sawa eh? Kama Manara amefungiwa, yeye nani asifungiwe? Eh? Manara amefungiwa, yeye nani? Katibu mkuu ambaye kakaa TFF miaka 5. Sawa? Ameiomba radhi Simba, wewe nani? Kwa binafsi msiichezee Simba. Simba ni taasisi yenye thamani kubwa duniani. Sawa, na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhitaji kuiheshimu. Kwa hiyo kama mmeona Ahmed Ally alikosea, mlitakiwa pale pale mapema tu. Alivyoongea zile habari faster tu. Mlizijie juu. Lakini mnakaa mnasubiri mtu aibue la kwake ndio mnakumbuka la kesho kutwa. Hivyo vitu havipo. Sawa eh? Msimame kwenye ukweli. Dunia kama kijiji sasa hivi hatudanganyani. Sawa eh? Hakuna barua inayofika kwa mtu miezi 3. Sasa hivi muda huu ukitokea msiba, hata ukitokea Ujerumani, Uingereza, muda huo huo taarifa inakufikia kwamba ndugu yako kashapoteza maisha. Kwa hiyo tusidanganyane. Kama hii Sunderland hela yake mlipe, mlipeni. Sawa eh? Huu ni mwaka wenu, mmeyakanyaga na bado mtayakanyaga sana. Kwa hiyo
Na nyie mtalipa Mnandi, na nyie mtalipa. Using'ang'anie kwamba Yanga Ally Kamwe alipe, na nyie mtalipa.
kulipa sio tija, kwa sababu kama unawalipa wachezaji gharama kubwa msimu mzima, ushindwe kuwalipa hao kama umefanya kosa. Siku zote kama umefanya kosa unatakiwa kulipa, utalipa. Kama kweli Ahmed Ally amefanya kosa, wafuate hatua stahiki, watalipa, au Ahmed Ally atalipa. Sawa? Kwani pesa sana? Hao si bilioni 3 tunaonekana nyingi, wao wameweka 10. Sawa? Sasa sio 10 tu. Mtalipwa zaidi ya 10 kwa sababu nyewe sasa hivi mna ziki kubwa sana. Mna ziki mpaka miguuni. Kwa hiyo hata mkitaka bilioni 50 mtapewa tu. Sababu hata sasa hivi kama uwanja mazoezi hamna, njoeni kule Bunju. Mtapewa kiwanja kimoja pale mtafanya mazoezi. Sisi mapatina wetu nyinyi. Njooni pale mpewe kiwanja kimoja mfanye mazoezi. Sababu mshazoea vitu vya misaada misaada. Sisi hatujazoea misaada. Nyinyi mpaka leo hamna hata uwanja wa mazoezi. Kila siku mnamwambia mama tu awakati eneo pale Jangwani awaongezee mjenge uwanja. Mmepewa eneo na Makonda huko Kigamboni. Mpaka leo mmeshindwa hata kungoa visiki. Alafu mnataka mpewe eneo pale kwenye bonde pale. Mnaweza kujenga uwanja pale kwenye bonde? Kama mmeshindwa huko mlikopewa eneo bure hata mia nyekundu. Simba wamenunua eneo kule na wamejenga uwanja kwa thamani ya pesa, sio bure. Sasa washindwe. Kwa hiyo kama mnaona kuna sehemu Ahmed Ally amechafua brand yenu, basi andikeni barua kisheria, hela mtalipwa tu zaidi hata hiyo mnayotaka. Hela Simba ipo. Lakini mwana uhakika na hilo mnalokuja nalo. Lakini mkija kichwa kichwa, fufueni makaburi. Hili la sanda hili. Mtayakanyaga. Hii bilioni 3 hii mtaenda kuilipa mara 5 yake.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.